Mbona umevimenya?
Kama jaribio.
Mfumo.
Wewe ni mwanamume. You eat but you don't judge. Unakumbuka asubuhi ulinituma mtoni kwenda kuchota maji?
Eh, nakumbuka.
Basi bwana, nilipokuwa mtoni nikaona mayai kwenye kisuguu fulani hivi. Mimi nikachukua yai kaacha moja. Ila kuondoka tu nikasikia mpaka mtoni. Dubwi. Iliniumiza kichwa hiyo. Nikajiuliza, mimi ni ndege gani anayeingia majini?
Uno.
Utanielewa tu, wewe tulia tu. Kaka, ninavyojua wewe umetangulia kuliona jua. Kwa wewe wako. Yule atakuwa ni kwale kweli.
Queenie,
Abe,
wewe wakunilisha mimi mayai ya kenge?
We, apia. Kaka, kaka, wewe ujuizi. Tangu lini mimi nikakupa kitu bure bure?
Sikuelewi.
Utanielewaje wewe?
Jesus.
Nyie Kiswahili tu mnaandika utopolo. Utanielewaje kwa mfano?
Wewe mbona sikuelewi?
Sikiliza Uma nikwambie. Eti Uma, Chavyuta. Kama taarifa mlifanya utopolo, nahisi na maamuzi ya kumfukuza kocha ni utopolo mtupu. We tangu lini mpishi akafukuzwa kwa kupika chakula kibichi? Hamkujiuliza pengine gesi iliisha?
Unajua mimi sikuelewi. Yaani unaongelea mpishi mara gesi kuisha, yaani unamaanisha nini?
We nahisi ulipata zero. Mpishi ni kocha mliomfukuza, alafu gesi iliyoisha ni wale wachezaji wenu wazee, akina Chama cha Vyura, yani Chavyuta, akina Pacome, akina Duara.
Alafu sasa sio duara, ni diara.
Duara bwana, mtu anafunga magoli ya mbali, si ni saa na duara, yani zero.
Hata tulingi. Simba we.
Baba, baba. Baba, baba, baba. Hey. Ah. 1 million.
We,
Tumepata milioni.
Hebu nitumie kwanza laki kwenye namba yangu ile ile.
Ah, wewe hujanielewa. Yaani followers milioni kwenye TikTok.
TikTok ndo nini?
Sio TikTok, TikTok.
Eh, ndo nini sasa?
Ni mtandao wa kijamii.
Kwa hiyo ni manamba namba tu.
Eh. Milioni 1. Unaiona?
Wewe si picha yangu hiyo.
Are you playing?
Baba, ngoja kwanza. Unavyonieleza ni kwamba umekosea, umetoka usingizini au?
Ah ah.
Something fishy going down.
Kwa hiyo lipa basi tuondoke.
Oho, pochi yangu.
Pochi umeiacha?
Sijui hata iko wapi.
Mtume, sasa tunalipaje? Basi mpigie mpenzi wako.
Atakubali kweli?
Jaribu kumpigia.
Are you playing?
Hello babe.
Oh baby.
Mambo. Baby, nina shida.
Ah, una shida?
Ndio.
Mpe simu niongee naye.
Jesus.
No, sijamaanisha hivyo. Inamaanisha kwamba nina Matatizo.
Wewe mbona unanichanganya? Una shida una matatizo? Eti niongee na yupi hapo?
Na matatizo. Unielewa basi na matatizo.
Aya, mpe sasa tatizo niongee naye.
Ah.
Kakata.
Vipi tena?
Halo baby.
Sikia wewe, naomba ufute namba yangu.
Ah.
Mimi mtu anaweza kunisumbua duniani mtu mmoja tu, mama.
Kuna shida gani?
Dokta, huyu hapa hivi alikuwa ofisini kwake, ghafla akazidiwa na akadondoka. Sasa sijajua itakuwa ni malaria ama ni nini, kwa sababu joto lake limepanda sana.
Oh, basi haina shida, ila anatakiwa achome sindano kwanza ili apunguze joto.
Sindano sichomwi.
Utachomwa.
Sichomwi.
Utachomwa.
Hapa sindano utachomwa.
Nitawaloga.
Utachomwa.
Wait, wait, wait. Let me tell you something.
All right.
Let me tell you something. All right. Let me tell you something. All right.
Utopolo au kotwa? Ah, mtani, nakuona upo dukani leo. Mchele kilo moja bei gani?
3,000.
Na nusu bei gani?
1,500.
Na robo fainali? Eti na robo fainali. Na robo?
Sasa nasemaje? Robo siuzi, nusu siuzi, nauza kilo moja.
Yaani wewe bwana, robo ampu. Nusu ndo kabisa mtegemea. Haya, moja kwa moja fainali inatokea wapi? Eti chavyuti.
Siuzi.
Basi nipe mayai.
Unataka shilingi ngapi?
Sio hayo.
Yapi?
Ya chura.
Babe,
Yes baby.
kwani unaenda kazini mpaka weekend jamani?
Nimepigiwa simu emergency mama. Tena sasa hivi nahitajika ofisini.
Sawa. He, ndo unaondoka?
Ah, dada, nilikuwa naomba lipstick.
Usitumie lipstick.
Kwa nini asitumie?
Akitumia tumbo mimi linaniuma bwana.
Tumbo linakuuma? Yaani akitumia huyu lipstick wewe tumbo linakuuma?
Efasi mi magbami.
Ngoja kwanza. Yaani lipstick za dada akipaka wewe zinakuumiza tumbo. Ina maana huwa ndo maana huyu kanyaga anaenda kwao na wewe unaniambia unaenda kazini, tena ni weekend. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati?
Mimi na huyu? Over my dead body.
Sasa kila mtu asali sala zake za mwisho.
Baba, baba.
Eh.
Unakumbuka kipindi kile ulikuwa unaumwa, kuna mtu akawa amekutumia hela ya matibabu?
Nakumbuka.
Alafu pia unakumbuka hii ni Januari, hatuna hela ya kodi.
Tena nawaza sijui milioni 1.5 nitatoa wapi mimi ya kulipa kodi.
Sawa, sasa kuna mlipa kodi amekuja baba.
We.
Baba. Huyu ndo mkamwana wako. Wife. Mtoa kodi.
Jesus. Mtoka hapa.
Baba kodi. Baba naomba shuka. Baba naomba shuka.
Wejifunike ngumi. Napenda vya dezo tu. Tapakatwa.
Babe,
Hmm?
sijui kwa nini mwenzako nikikuona nabanwa na haja.
Unasema?
Ndiyo, nabanwa na haja.
Sasa siuende chooni kule.
Nini?
Au choo hujakisafisha?
Sasa hapo jela nini jamani? Nabanwa na haja.
Nakuja.
Jesus.
Basi kama chooni mbali, chukua hiki. Chukua.
Let me tell you something.
I'm very stupid. I'm very foolish.
We, dada yako yupo?
Eh?
Dada yako yupo?
Yupo.
Something fishy going on. Something fishy.
We, huyo ndo dada nilokuuliza?
Hivi ni dada au dadi? Eti ni dada au dede? Basi njoo ndani kuna didi.
Semaje wewe? Ma, nikuandalie chai na nini?
Chochote tu ambacho nahisi ni cha haraka.
Okay.
Lisa,
Naam.
usiniite mama, niite Keta.
Ah.
Nikuulize swali.
Yes ma. Na niketa.
Ukiyatizama macho yangu unaona kitu gani? Hmm? Hebu yatizame afu niambie unaonaje?
Makubwa.
Jesus.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Na usirudi tena.
Baba, nikuchekeshe.
Nichekeshe.
Unakumbuka umeme ulikata saa 12 asubuhi? Kama unavyojua umeme ukikata giza inaongezeka mle ndani. Basi bwana mama alikuwa bafuni anataka kuoga. Saka amesahau sabuni mezani. Mama acha niite. We kweli? Nipe hapo sabuni mezani. Mimi na ile giza nilianza kupapasa pale mezani. Nikaona sabuni kama mbili hivi mezani, nikasema ngoja nichukue hii ya kushutu. Nikampelekea sasa bafuni. Mmesikiliza vizuri baba hapo? Baada ya dakika 2 nikamwona atoka analia. Mi kwa akili ya haraka haraka nikajua mapovu ya sabuni yamemuingilia machoni. Kuja kumwangalia ana simchoko kila chatuti. Baba, mbona ucheki? Baba. Oh, baba. Na mimi kamdomo.
Na-aga na esoghị n'azụ. Enyi na-aga na esoghị n'azụ gwọgwọgwọ ngwọ.
Eh?
Karibu kidume.
Okay. Nilikuwa naulizia fundi bomba. Hospitali.
Babe.
Yes baby.
Kwani unaenda kazini mpaka weekend jamani?
Nimepigiwa simu emergency mama. Tena sasa hivi nahitajika ofisini.
Sawa.
He, ndo unaondoka?
Dada, nilikuwa naomba lipustiki.
Usitumie lipstick.
Kwa nini asitumie?
Akitumia tumbo mimi linaniuma bwana.
Tumbo linakuuma? Yaani akitumia huyu lipstick wewe tumbo linakuuma.
Efasi mi gbà mí.
Hebu ngoja kwanza. Yaani lipstick za dada akipaka wewe zinakuumiza tumbo. Ina maana huwa ndo maana huyu kanyaga anaenda kwao na wewe unaniambia unaenda kazini, tena ni weekend. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati?
Mimi na huyu? Over my dead body.
Sasa kila mtu asali sala zake za mwisho.
Ma, nikuandalie chai na nini?
Chochote tu ambacho unahisi ni cha haraka.
Okay.
Lisa.
Nama.
Usiniite mama, niite Keta.
Ah.
Nikuulize swali.
Yes ma. Na niketa.
Ukiyatizama macho yangu unaona kitu gani? Hmm? Hebu yatazame afu niambie unaonaje?
Makubwa.
Jesus.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Na usirudi tena.
Baba, nikuchekeshe.
Nichekeshe.
Unakumbuka umeme ulikata saa 12 asubuhi? Kama unavyojua umeme ukikata giza inaongezeka mle ndani. Basi bwana mama alikuwa bafuni anataka kuoga. Saka amesahau sabuni mezani. Mama acha niite. Wewe kweli? Nipe hapo sabuni mezani. Mimi na ile giza nilianza kupapasa pale mezani. Nikaona sabuni kama mbili hivi mezani, nikasema ngoja nichukue hii ya kushutu. Nikampelekea sasa bafuni. Mmesikiliza vizuri baba hapo? Baada ya dakika 2 nikamwona atoka analia. Mi kwa akili ya haraka haraka nikajua mapovu ya sabuni yamemuingilia machoni. Hii kuja kumwangalia ana simchoko kila cha tuti. Baba, mbona ucheki? Baba. Oh, baba. Na mimi kamdomo.
Na-aga na esoghị n'azụ. Enyi na-aga na esoghị n'azụ gwọgwọgwọ ngwọ.
Karibu kidume.
Okay. Nilikuwa naulizia fundi bomba. Hospitali.
Babe.
Yes baby.
Kwani unaenda kazini mpaka weekend jamani?
Nimepigiwa simu emergency mama. Tena sasa hivi nahitajika ofisini.
Sawa.
He, ndo unaondoka?
Ah, dada, nilikuwa naomba lipustiki.
Usitumie lipstick.
Kwa nini asitumie?
Akitumia tumbo mimi linaniuma bwana.
Tumbo linakuuma? Yaani akitumia huyu lipstick wewe tumbo linakuuma?
Ẹ̀fọn sì mi mọ̀ gbà mí.
Ngoja kwanza. Yaani lipstiki za dada akipaka wewe zinakuumiza tumbo. Ina maana huwa ndo maana huyu kanyaga anaenda kwao na wewe unaniambia unaenda kazini, tena ni weekend. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati?
Mimi na huyu? Ah, over my dead body.
Sasa kila mtu asali sala zake za mwisho.